Hamwe na atongeria bangi ni bachiumiritie na kumeneria thirikari nene nontu bwa WAAGAGIA BWA UKARIA wamba bwa ndithia na kinya urani buria bwitite na mbere kuongereka kaunti-ini ya Meru, bakiuga thirikari nene ni batejaniritie. Nkuruki ni bamenerete minista wa ukaria bwa ndene Kipchumba Murkomen ni kiria bakuga kinya wati kumba kujuria wirane bwa kureta thiri kaunti ya Meru jora tutarirwe ni mwandiki wetu wa nteto Benjamin Ontoamathi.
MP ba Meru na atongeria angi ba Meru baciumiritie nandi na kumeneria mbithukiro na wamba bwa ng'ombe buria bumirite ndene ya Meru gutigira antu babaingi batete mioyo na nyomo cia ndithia cicukitwe.
Kuhusu hii mambo ya banditry na watu yetu kuuliwa, ng'ombe zikichukuliwa, ni kitu gani imekosekana kwa serikali? Pia tunaambiwa kila wakati CS Murkomen anakuja, jana DIG, juzi DIG alikuwa hapa Langat. Inaonekana kuna kitu Wameru hawaambiwi if their votes are not important enough. Mimi upande wangu mimi ninasema CS Murkomen should resign because he has not been able to control hii banditry, because wakati tulikuwa CS alikuwa Professor Kithure Kindiki hule ako naibu wa rais sasa, at least ilikuwa contained na tulikuwa tunaona maneno.
Zile zimefanyika kwa Meru for years and years. Historical injustices ambazo zinatakana zifike mwisho. We remember when Saitoti was interior, alifanya operation na tulimaliza Meru miaka na miaka bila kupata shida ya kuvamiwa. Indeed a serious operation whereby all the crooks, the raiders were flushed out, our animals were recovered, and it took us about 5 years bila kuwa na wizi wowote ule. Now we fail to understand what do this government lack. Is it the resources? Is it the human resource or the capacity? Or they are not willing?
Tunatoa notice, ilani, na sio ya masaa. Kutoka hapa hatutaki kujua ni lini. What we are demanding is immediate action by the government. We are where we are because the government has been reluctant for too long. We have behaved normally for a long time, and I believe this is the time to try to behave abnormally. Kwa sababu hii maneno ya wizi wa ng'ombe tumeambia kila ofisi kutoka chini mpaka juu, mambo ya wizi wa ng'ombe. Hii ilianza miaka 3 iliyopita, lakini kwa sababu ya utepetevu wa serikali tumefika pale tulipo.
Yangu ni kusema tumechoka. Na punda akichoka anapiga makoti chini, mzigo unamwagika. Hasa mimi niongea mambo ya Tigania East vile ilivyo. Katika Tigania East miezi 3 hatujalala. Watu wamekufa zaidi ya watu 11. Na ng'ombe 10,000, 10,500 already zimeenda. Naye William Ruto mahali huko, ujue eti ya kwamba watu yako, jeshi yako inahangaika. Ujue eti ya kwamba jeshi yako haiwezi ingia mahali ya kuombea kura. Tumeogopa. Kwa sababu hata kwa kila mazishi tukienda ni kelele. Tukienda kanisa ni kelele. Kona zote ni kelele. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mboma haina kaburi. Swali ni moja peke yake. Utueleze since tangu upewe kiti ya interior umefanyia Wameru nini? Kithure Kindiki alipopewa kiti ya interior alimaliza wale maadui walikuwa kule Baringo. Walimaliza wale maadui walikuwa kule Marakwet. Kwa nini wewe Murkomen, wewe bajeti ambayo inapitia mbunge billions and billions of shillings, bilioni, utueleze ilienda wapi? Ulipeleka wapi? Ilifanya kazi pande gani?
Andi na kieba gikingi mono. I'm really, really sad. Nontu ndi na kieba, antu betu ibakuite babaingi na niuntu bwa wamba bwa ng'ombe. Na inya mbagite inya bwa kuuga, nontu antu ibejite, thirikari, department iu ya security ikara ikija igeta, eja igeta. Nandi ankwenda kuuga no mwanka kwithirwa kwina lasting solution.
Kinya tugasupport u kana u, guti na ukaria uti ngugi tukuthithia. Ingwitikia wi basic responsibility ya any functional government. Na itukuria thirikari, thithieni uria bubati kuthithia. Tutithika antu kairi, tutirira kairi, tutita ng'ombe cietu na mburi na ndithia cietu kairi, antu betu batiangarate no barega kurima miunda yao, nontu bwa gukara bakithukagirwa i mikora iu.
Kiripotera Nyambene TV, North Imenti, Meru County, Mbita Benjamin Ontamathi.
Tugita na mbere, gikundi kimwe gikumenya.